Gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media? Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo tunakuja na tafakuri inayosema mlango wa rehema unapofungwa. Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya maneno haya ambayo tunaenda kujifunza. Roho Mtakatifu, gusa nafsi zetu, tutakase pale tumeenda kinyume na mapenzi yako, ili tukaelewe sawa sawa na utukufu wa jina lako. Nikiomba hayo machache kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura 22 na ule mstari wa 11, nayo inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Msikilizaji, Mungu hajatufunulia wakati ambapo ujumbe huu wa malaika yule watatu utafungwa na wakati mlango wa rehema utakapofungwa. Barua zimetumwa kwangu zikiuliza kama ninayo nuru maalum kuhusu wakati wa rehema utakapofungwa, na ninajibu kwamba ninao ujumbe huu tu wa kubeba, kwamba wakati wa kufanya kazi ni sasa kungalipo mchana, kwa maana usiku unakuja ambapo hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi. Wakati Bwana Yesu atakaposimama katika patakatifu pa patakatifu na kuyavua mavazi yake ya upatanisho na kujivika kwa mavazi ya kulipa kisasi badala ya kuvaa ya kikuhani, kazi kwa ajili ya wenye dhambi itakuwa imekwisha. Muda wa rehema kwa wote unafungwa wakati maombezi kwa ajili ya wenye dhambi yatakapokoma na mavazi kwa ajili ya kulipa kisasi kuvuliwa. Kesi ya kila nafsi itakuwa imekwisha amuliwa na hakutakuwa na muda wa upatanisho ili kutakasa kutoka dhambini. Kisha Roho wa Mungu azuiaye ataondolewa kutoka duniani. Katika saa ya kutisha, wenye haki wataishi pasipokuwa na mwombezi mbele ya Mungu mtakatifu. Kizuizi kilichokuwa kimewekwa juu ya waovu kimeondolewa. Ndipo hatimaye shetani atakuwa na udhibiti kamili wa wale wasiotubu. Kisha shetani atawasukasuka wakazi wa dunia katika dhiki kuu na ya mwisho, malaika wa Mungu atakapokoma kuzizuia pepo kali za huruma ya binadamu. Vipengele vyote vya vurugu vitaachiliwa. Ulimwengu wote utahusika katika uharibifu wa kutisha zaidi kuliko ule ulioijia Yerusalemu ya zamani. Hatuna muda wa kupoteza. Bwana wetu Yesu anakuja na hatujui ni muda upi kiasi gani mlango wetu wa rehema utafungwa. Kukoma kwa wakati wa rehema kutakuwa ghafla pasipo kutegemewa, katika saa ambayo hatutegemei, lakini tunaweza kuwa na kumbukumbu safi mbinguni leo na kujua kwamba Mungu anatukubali na hatimaye tutakuwa waaminifu, tutakusanywa katika ufalme wa mbinguni. Naam, kufikia hapo msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Ni tafakuri nzuri ya maneno ya Mungu itakayokujenga wewe na familia yako. Mshirikishe mwenzako pia aweze kusikiliza na kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ukuu wa Mungu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki, nikutakie kazi njema.